Nyumba yetu, nyumba ya wachawi. Hilo ndo jina la simulizi yetu hii mpya iliyotungwa na mtunzi Jembe Story. Unaweza kuwasiliana naye kupitia WhatsApp namba 0712 16 28 40. Instagram Jembe Story 255, Facebook page Jembe Story 255. Nyumba yetu, nyumba ya wachawi. Simulizi mpya kabisa. Ninayekusimulia naitwa Uncle J. Na hii ni sehemu kubwa sana, maana mpaka pale hakujua nini hatima ya maisha yake. Siku zilizidi kusonga, huku kukitokea na kutokuelewana kati ya ile nyumba, kati ya mjomba pamoja na Mfupa, Mfupa pamoja na Falu. Waswahili wanasema ilikuwa ni kama mechi kati ya Simba na Yanga, kwa maana kila mtu alikuwa mbabe kwa mwenzie. Lakini kwa upande wa Falu, siku moja alionekana kuwa na mawazo sana, akiwa amekaa chini ya mti mmoja mkubwa, akiwa anapunga upepo, akiwa anajiliwaza. Mara ghafla alitokewa na mama yake. Hali ile ilimshtua sana Falu. Samahani mwanangu, usinikimbie na wala usiniogope. Mimi ni mama yako na kuona namna unavyopata shida mwanangu. Naomba tu uelewe kuwa mimi mama yako nipo na wewe kila hatua unayopiga mwanangu. Kikubwa naomba uwe mvumilivu na ujue kuwa wewe ni mtoto wa kiume baba. Sawa? Hivyo unatakiwa uwe shujaa, usichoke. Aliongea mama yake Falu, na baadaye akapotea ghafla. Sasa mama, kama upo, mbona unanikimbia sasa? Unaniacha peke yangu mama. Ila hata kama umepotea hapa, kaa ukijua mwanao unateseka mama, kama unavyoniona mama. Ila kwa kweli wewe umesema maneno hayo uliyosema, basi mimi sina shaka mamangu. Lakini pamoja na yote, unakumbuka kuwa wewe ndio ulisema mwanangu unakuwa na wasiwasi na mimi. Kwani leo ndio mara yangu ya kwanza kubaki nyumbani peke yangu. Lakini nilipoenda shambani mama na kurudi sikukukuta mama. Falu aliongea huku akilia, maana kitendo cha mama yake kutokea pale kilimrudishia kumbukumbu za nyuma. Baada ya kipindi hicho, maneno ya mama yake yalimtia moyo sana Falu na kumpa ujasiri. Kadri siku zilivyozidi kwenda, ndivyo alivyozidi kuzoea mazingira ya pale nyumbani na kijiji kwa ujumla. Maisha yalienda huku mauzauza yakiwa yanaendelea kutokea pale nyumbani. Ulikuwa ni usiku mmoja. Falu alikuwa amelala katika chumba chake baada ya chakula cha saa 8 usiku kama ilivyokuwa kawaida. Aliota ndoto moja akiwa ametokewa na mtu ajabu sana. Falu, nenda katika msitu mmoja unaitwa Shai. Ukifika kule utaona mti mmoja mkubwa sana kushinda miti yote katika msitu ule. Najua msitu ule unatisha sana, lakini hakikisha unashinda na kukata mizizi ya ule mti, sawa? Ila usimwambie mtu yeyote hapa kwenu, fanya iwe siri. Ghafla ile ndoto ilipoisha, Falu alijikuta akishtuka sana, huku akitokwa na jasho jingi sana. Kutokana na hali ile, Falu aliamini kuwa ile ndoto ni kweli na kitu hicho anatakiwa akifanye. Asubuhi na mapema ilipofika, Falu alifanya shughuli za pale nyumbani kama kawaida, na alipomaliza alianza kutafuta utaratibu namna gani atafika huko katika msitu wa Shai, maana hata msitu wenyewe haujui. Alitoka nje Falu na kuanza safari huku akiwa hajui ni wapi akielekea. Alipofika mbele, alikutana na dada mmoja hivi mzuri sana.
Ila naomba unielekeze katika msitu mmoja hivi unaitwa Shai. Ndiko ambako naelekea. Yule dada alishtuka sana aliposikia maneno hayo ya Falu. Mimi naitwa Joyce. Falu, wewe ni mgeni katika hiki kijiji, alafu unataka kufika katika msitu wa Shai. Unajua huo msitu unatisha sana. Joyce, historia yake nimeshaipata. Lengo langu ni kukuuliza wewe. Ilikuwa unielekeze tu. Kama hujui basi. Aliongea Falu huku akiwa anaanza kuondoka akielekea sehemu asiyoijua. Hamna kaka yangu, sio hivyo, na kuonea huruma. Lakini pia unaweza kuniruhusu. Baada ya mvutano muda mrefu, walikubaliana na hivyo Falu na Joyce walianza safari kuelekea katika huo msitu wa Shai. Walitembea takriban masaa 5 huku wakiwa wanabadilishana mawazo hapa na pale. Walipokaribia katika huo msitu, walianza kusikia kama tetemeko. Walipotulia, ilisikika sauti ya vicheko vya ajabu na wote waliogopa. Alijibu Joyce. Kutokana na maneno ya jasiri kutoka kwa Joyce, yalimwongezea nguvu Falu na akajikuta akiendelea kusonga katika ule msitu. Lakini ghafla akiwa anatembea, alisikia kicheko nyuma yake kilichomshtua sana, na alipokuja kugeuka alimwona yule mtu ambaye huwa anapingana naye sana nyumbani, yani yule Mfupa. Unataka kujua nimefanyaje? Na Joyce wako nimempeleka wapi? Sasa ngoja. Ngoja nikuonyeshe. Aliongea Mfupa. Baada ya hapo alijibadilisha na kuwa Joyce, na mara akarudi tena kuwa yeye. Kitendo kile kilimwogopesha sana Falu. Falu aliogopa. Kila alipokuwa akigeuka huku na huku, hakuona mtu yeyote yule zaidi ya miti iliyokuwa imezunguka tu katika eneo hilo. Haya sasa, umeona namna iliyofika na aliko Joyce wako? Wewe umemfanya mimi nadharaulika sana nyumbani. Sasa leo ndo leo. Mbona mimi sikuelewi Mfupa? Mimi nifanyaje sasa? Aliongea Falu huku mawazo yake yakihesabu siku hiyo kuwa ndo siku yake ya mwisho ya maisha. Mfupa alimsogelea Falu akamkaba kwa nguvu kwa lengo la kumuua. Lakini ghafla, bila taarifa, Mfupa alipigwa kofi moja takatifu la mgongo. Je, ni nani aliyempiga kofi huyu Mfupa? Usikose mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Nyumba Yetu, Nyumba ya Wachawi.